Kwa hiyo hiyo ni Suratu Nisa. Waqala azza wa jal, na vile vile amesema Mwenyezi Mungu aliyotakasika na utukufu ni wake, wama asabaka min musibatin fabima kasabati aidikum, wama asabakum min musibatin, na hakuna msiba wowote ambao utakaokuwa nyinyi umekusibuni ukawa nyinyi msiba huo umekufikeni, fabima kasabati aidikum, ni kutokana na vile ambavyo vilichumwa na mikono yenu. Msiba ambao utakaokufika ukakuhuzunisha wewe, mali yako imeporwa, mali yako imepata dharuba mbalimbali, mifugo yako, mashamba yako, watoto wako wakawa wavuta bangi, wakawa wabugia unga, mambo ambayo yakikufika na kuhuzunisha, basi yote hayo ni kutokana na yale ambayo yamechumwa na mikono yenu. Wayafun an kathir, lakini Mwenyezi Mungu kwa huruma yake na mapenzi yake juu yenu, Mwenyezi Mungu misiba mingi sana anakusameheni, misiba mingi sana anakuondosheni. Hiyo ni Suratu Shura aya ya 30. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabati aidi nnas, ufisadi umedhihiri baharini na nchi kavu. Ufisadi huo umeharibika, umekuwa mwingi sana. Ujambazi umekuwa mwingi katika bahari, uporaji umekuwa mwingi sana katika bahari, uuaji umekuwa ni mwingi sana katika bahari. Mtu ana chombo chake anakwenda mahala fulani anatekwa, mtu ana bidhaa zake anapeleka mahala fulani, anakutana na madumuzi na majambazi wanamnyang'anya biashara yake ile, mzigo wake ule, chombo chake kinachukuliwa. Majahazi makubwa makubwa yanatekwa, majahazi makubwa makubwa yanatobolewa, watu wanazama, wanakufa baharini. Na vile vile nchi kavu huku, mtu anakuwa na gari lake, anatoka hapa anakwenda mahala fulani, anatekwa yeye na gari lake, anauliwa. Vifo vimekuwa vingi baharini na bara, bima kasabati aidi nnas. Yote hayo ni kwa sababu na yale ambayo yaliyochumwa, yaliyofanywa na mikono ya watu, walioyafanya watu wenyewe. Hayo ndiyo yaliyosababisha ardhi ikachafuka, baharini kukachafuka, ni kwa sababu ya watu wenyewe. Liyadhiqahum ba'da alladhi amilu, ili Mwenyezi Mungu apate kuwaonjesha baadhi ya wale ambao waliotenda mambo hayo, waliofanya mambo hayo, la'allahum yarji'un, kwa wao kufanya hivyo Mwenyezi Mungu akawapatiliza ili wao wapate kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Misiba hiyo, zahama hizo, lengo lake kubwa Ni Mungu anataka watu hao warejee kwa Mungu aliyewaumba. Ukhti almuslima, ewe ndugu yangu Muislamu, inna ma halla bilmuslimin, hakika yale ambayo yaliwafika Waislamu. Inna ma halla bilmuslimin, hakika yale ambayo yaliyowafika Waislamu, min qatli rijalihim, ya kuuliwa watu wao, watu wao wanauliwa, watoto zao, ndugu zao, jamaa zao, waume zao na wengineo wakawa wanauliwa katika watu wao. Watayatumi, na kufikwa na uyatima wa waume zao, wakawa Mungu kawachukua, wamekufa, wakabakia tu watoto na mama zao, lakini waume zao wakawa wameuliwa katika vita mbalimbali vinavyotokea katika nchi, wameuliwa katika ajali mbalimbali, wametekwa katika kadhia mbalimbali, watu wao wakawa wameuliwa, na wale wanaume wale wakawa wameuliwa, wakabakia watoto ni mayatima, hawana baba zao, wameuliwa. Falidhati akbadihim, hayo yanatokana na wao wenyewe, wao wenyewe kuyapa maungo maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wataratumi nisaihim, wataramuli nisaihim, na kuwa wajane wake zao, wake zao wanakuwa wajane, wamefiwa na waume zao. Wantihaki a'radihim, na kuvunjwa heshima zao, heshima zao zinavunjwa, watu heshima zinavunjwa, wanavunjia watu heshima zao. Watashiridi min awtanihim, na wao kutolewa katika miji yao, wanafukuzwa na kutolewa katika miji yao. Wanahabin amwalihim, na kuporwa mali zao. Mimma yudma qalbu kullu mu'min, mimma yudma qalbu kulli mu'min, ni miongoni mwa mambo ambayo yanayotoa machozi, kuutoa moyo wa kila mu'min, unakuwa unahuzunika, unakuwa unalia. Ndipo akasema inna ma halla bilmuslimin, hakika yale ambayo yaliyowafika Waislamu, min qatli rijalihim, ya kuuliwa watu wao, watayatumi, na wao kuwa mayatima watoto wao, falidhati akbadihim, hayo yametokana na wao wenyewe kwenda kinyume na maelekezo ya Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataramuli nisaihim, na kuwa wajane wake zao, wantihaki aradhihim, na kuvunjwa heshima zao, watashiridi min autanihim, na kuondolewa kufukuzwa katika miji yao, Wanahabi amwalihim, na kuporwa mali zao. Mimma yudma au mimma yudmi qalbu kulli mu'min, ni mambo ambayo yanayotoa machozi, kuutoa machozi moyo wa kila mu'min. Maana yake ni mambo ambayo yanayotoa machozi kwa watu. Utaona watu wanakimbia miji yao, watu wanaporwa miji yao, watu wanaporwa mali zao, watu wanaporwa bidhaa zao. Hayo yametokana na wao wenyewe.